Mimi ni mwana CCM na huwa nikipenda kushauri ukweli, napenda kutumia kati ya moja ya ahadi zetu za wanachama. Nitasema ukweli daima, fitna kwangu mwiko.
Wabunge nchini Tanzania wameitaka serikali kupitia Wizara ya Uvuvi kuboresha sekta ya uvuvi kwa kuondoa sheria ambazo zinadidimiza sekta hiyo. Hayo yamejiri leo wakati wa uchangiaji wa bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi ya mwaka 2022 mwaka 2023, ambapo wameeleza kuwa sheria zilizopo sasa zinawakandamiza wavuvi na si kuboresha sekta hiyo.
Waje hapa tuwe na mkakati wa uhakika. Wavuvi wanahangaika sana, wanavua samaki anazunguka nao kutwa nzima, mara wameoza anakwenda anamwaga samaki. Sasa sile wakati kuna nchi kibao za jirani hazina kabisa bahari na wangependa wapate samaki kutoka kwetu. Sasa sijui waziri aje na mkakati.
Imeiambia serikali changamoto za ugawaji wa vitalu zitatuliwe mara moja na waunga mkono. Lakini jambo la pili, tuimize kufuga sio kuchunga. Ndugu yangu Vita Kawawa, kinachomuogopesha ni kuchunga sio kufuga. Tuimize kufuga si kuchunga. Huwezi kujenga uchumi wa nchi hii bila kufuga. Nizungumze jambo jingine, mapungufu. Na katika hili namuomba samani Mama Joyce, na ishauri serikali, sizungumzi mmeo Mama Joyce unisamee, na nyie wajumbe wa kamati ya siasa, nazungumza kuhusu serikali. Nazungumza mapungufu. Taarifa yote hatuzungumzi tutauza nini nje. Niliwaambia juzi kiburi cha Ukraine anauza nje dola bilioni 64 kwa mwaka. Hatujazungumza hapa tunauza nini nje. Tunahitaji kuuza nje, tunahitaji kuuza nje kusudi tuje tuweze kujenga taifa imara.
Tulikuwa tuna mpango wa kuanzisha viwanda kwenye ukanda huu wa bahari, kwamba kutoka Dar es Salaam mpaka Mtwara, Tanga, huu ukanda wote, miaka 6 iliyopita. Nataka niulize, je, kipindi chote tangu tuanze kujinasabu na Tanzania viwanda, hasa kwa maeneo ambayo tunatumia rasilimali zetu kwenye ukanda huu wa bahari, kuna kiwanda kipya kimeanzishwa mpaka leo? Na kama hakijaanzishwa ni kwa nini? Sababu mimi taarifa nilizokuwa nazo ni viwanda kufungwa tu. Sasa sijui, inawezekana hatuna huo ufahamu. Basi wakati mnajibu hoja mje mtuambie, tangu tuanze azma hiyo ya kuanzisha viwanda kwenye ukanda ule, viwanda vingapi vimeanzishwa na vina hatua gani? Kama havijaanzishwa sababu ni nini na tunajipangaje? Kwa sababu haiwezekani leo hii Morocco ambaye ana sehemu ndogo tu ya bahari atuzidi sisi kwa kuexport mazao ya seafood kwenda nje ya nchi. Kwa kweli tunamkosea Mungu, Mungu ambaye ametubariki sisi eneo kubwa sana la bahari.
Katika hatua nyingine, wabunge hao wameiweka katika wakati mgumu wizara hiyo kwa kuibeza kwamba haitekelezi ahadi walizoziweka, hali inayofanya kuwawekea mazingira magumu wabunge hao majimboni mwao.
Kwanza kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nisiipongeze wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, wavuvi wetu wa ukanda wa Pwani hali zao ni duni sana kiuchumi na wote ni mashahidi. Lakini cha kusikitisha, mikakati ile ya mwaka jana ambayo wamekuja nayo, hakuna mkakati hata mmoja ambao wameutekeleza. Sasa napata wasiwasi kama mikakati ile ya mwaka wa fedha 21/22 haikutekelezwa, sasa hivi tunakwenda kupitisha bajeti ya 22/23. Sasa sijui hiyo watatekeleza vipi, napata wasiwasi. Kwenye bajeti yao pia ya 21/22 walituahidi hapa watanunua boti za uvuvi kusaidia kule wavuvi wetu. Sasa safari hii sijalisikia. Badala yake sasa wamekuja kutuambia watanunua meli kubwa za uvuvi. Sasa kama zile boti hazikununuliwa, hivi wataweza kweli kununua meli? Hapo napata wasiwasi. Na badala yake sasa wametuambia walinunua boti za doria, sio za uvuvi tena. Wamesema tumenunua boti za doria. Sasa nikawa sielewi, nachanganyikiwa kabisa.
Na pia tu niulize Mheshimiwa Waziri, nimefuatilia, unazo takwimu kweli kuhusu viwanda ambavyo uko navyo? Kwa sababu kati ya wageni mlioalika wamiliki wa viwanda kuja kuhudhuria bajeti hii, mmealika kampuni inaitwa Prime Catch. Lakini hii Prime Catch imefungwa miaka 10 iliyopita, hakipo hichi kiwanda.
Kuna kiwanda kinaitwa Vic Fish hakipo, kilishafungwa hichi kiwanda.
Mwaka 2021 mwaka 2022 sekta ya uvuvi nchini Tanzania imechangia asilimia 1.8 katika pato la taifa ikiajiri Watanzania milioni 4.5. Hadi Aprili mwaka 2022 kiasi cha tani 34,841.7 za samaki na mazao yake yenye thamani ya shilingi bilioni 475 yaliuzwa nje ya nchi. Wabunge hao hii leo wengine wamegoma kuiunga mkono hotuba hiyo hadi pale Wizara ya Uvuvi itakapokuja na hoja zinazotoa majibu yatakayokwenda kutatua changamoto hizo. Akisoma hotuba ya bajeti hiyo, Waziri wa Uvuvi na Mifugo nchini Tanzania, Mashimba Mashauri Ndaki, ameliomba bunge hilo kuridhia na kupitisha makadirio ya bajeti kwa wizara hiyo ya shilingi bilioni 286.157. Kutoka Dar es Salaam, Asia Gamba, Mwanzo TV.